Hujambo na karibu. Mlinzi mmoja wa usiku aliuawa kikatili na genge la wahalifu waliokuwa wamejifunika nyuso katika kituo cha mafuta cha Hagadera, Dadaab, Kaunti ya Garissa. Abdi Khan, mwenye umri wa miaka 50, alikuwa kazini wakati genge hilo la watu watatu walipovamia kituo hicho alfajiri ya Jumatano. Kwa mujibu wa mashuhuda na polisi, Khan alishambuliwa kwa kifaa butu baada ya kujaribu kuwazuia wahalifu hao kutekeleza njama yao. Alipata majeraha mabaya kichwani na kufariki papo hapo. Baada ya mauaji hayo, genge hilo liliingia katika chumba alichokuwa amelala meneja wa kituo hicho kwa nguvu. Wahalifu hao waliokuwa wamevalia mavazi ya kijeshi na wakiwa na silaha butu, walimfunga meneja mikono na miguu kwa kamba na kumpora takriban shilingi 60,000 ambazo zilikuwa mapato ya siku hiyo. Baada ya kufanikisha uporaji huo, walitoroka kwa haraka. Meneja alipiga mayowe na majirani walifika kumpa msaada, ambapo ndipo mwili wa mlinzi ulipogunduliwa ukiwa na jeraha kubwa kichwani. Polisi wameanza msako wa wahusika huku wakichunguza ikiwa shambulio hilo lina uhusiano wa kigaidi, kwani eneo hilo liko karibu na mpaka wa Kenya na Somalia, ambapo wanamgambo wa Al-Shabaab mara kwa mara huvuka kuanzisha mashambulizi. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.